Yesu makofi unapoketi. Unaweza keti katika uwepo wa Bwana. I'm so happy. Leo niko na furaha sana. Keyboard. Today I'm so happy kwa sababu ya kazi nzuri ambao JCM wametufanyia. This JCM is a true church. Makofi jamani ya JCM. Makofi, pigieni makofi kanisa la JCM. Mungu abariki sana rafiki yangu wa karibu Bishop Ben. Maana wakati nilisumbuka sana kwa ajili, nilikuwa nataka hii kanisa imekuwa na giza sana, na akanisaidia na watu wake, camera people wale, ule ni mgeni, huyo ni mgeni, huyo ni mgeni, wametoka JCM. Na mnaona vile wanatupatia picha nzuri, very clear, very smart. Saa hii ukiingia katika Facebook yetu na YouTube, Facebook they are watching us. Watu wameanza kutuangalia kwa Facebook vizuri sana, kwa clarity ambaye iko na sauti nzuri. Na now we are very ready. Rafiki anayekusaidia wakati wa shida, huyo ndio rafiki. Akufae kwa dhiki ndio rafiki. Ndio maana tumechagua Bishop Ben kuwa rafiki yetu na kuwa rafiki wa kanisa letu, kwa sababu katika mambo ya media ametusaidia, media ambayo imetusumbua kwa miaka na miaka na miaka. Tumetengeneza studio. Studio yetu imegharimu 1 million Kenya shillings, almost 1 million Kenya shillings. We have a very smart studio hapa ndani, ni vile hauwezi kuona, lakini hapo ndani kuna studio kubwa na kuna watu wanafanya kazi kubwa sana hapo ndani, ambaye unaona hizi vitu unaona zinamixiwa direct from our studio. Very smart. Hata kuna mtu amenipigia simu, kuna mtu amenipigia simu akiwa Amerika, ananiambia anatupata vizuri kupitia Facebook na ako Marekani. Ameturecommend kwa ajili ya kazi ya leo. Kwa hivyo hata TikTok mtakuwa mnatupata vizuri, Facebook sasa iko sawa, YouTube sasa iko sawa. And now hata morale ya kanisa imerudi. Sasa niko na morale ya kanisa. Unajua mimi sionekanagi kwa kanisa, ni pasta wangu wadogo wadogo wanashindaga huko. Mimi nashindaga huko nikizunguka tu, kwa sababu nakasirikaga sana wakati naona media inanisumbua. Lakini wale nilikuwa na wao hawakuwa wananiambia hawajui. Unajua ni vibaya sana kuwa na mtu anajifanya anajua na hajui, afadhali ya kuambie sijui. Sasa wewe unafikiria anajua. Kidogo mko live Facebook imekatika, mko live YouTube imekatika, lakini today iko smart, haiko smart? Wamefanya kazi nzuri ama ni kazi mbaya? Hivyo unaona, for the first time mimi niko na TV ya kanisa inaitwa Shifo TV na iko Kenya mzima. Niliondoa vitu zote za kanisa, lakini baada ya wao kutengeneza vizuri hivyo, jana nilikuwa live kwa TV na leo kuna watu wamekuja kwa ajili ya TV. Kama uliniona kwa TV, naomba tu inue mkono wako juu. Umekuja maana uliniona kwa TV. Hapana, si wa zamani, leo ndio siku yako ya kwanza. Uliniona kwa TV na leo ndio siku yako ya kwanza. Hebu inua mkono wako juu. 1, 2, 1, 3, karibu 10 of them. Kwa sababu ya Shifo TV, na saa hii tuko live on television. Na wale wanadeal na hii wapunguze hiyo namba inakatika hapo juu. Leo tuko live on television na 31st kesha tutakuwa live on TV, na nitakuwa live kwa TV almost kila siku na kila saa. Kwa hivyo JCM, Mungu awabariki. Walinisaidia mimi, ni pesa tu nilitoa, lakini mechanism walinisaidia naye. So we are happy for them. Kanisa yao iendelee kabisa. We support them 100% kwa sababu ya hiyo.
Walinipigia simu na wakaniambia, "Pastor, wewe ni mtu unajulikana Kenya nzima, lakini life yako iko na shida. What is up? Nini inaendelea?" Mimi nikamwambia inakuanga hivyo. Kaniambia situkupatie watu wetu ambayo watakushughulikia hiyo. Ambia mtanipatia. Unajua mimi najua mapastors wanakuwa na kasoro fulani. Akanipa. Nikasema huu ni pastor mzuri. Okay, Mungu awabariki. Watoto wangu hawako Kenya. Watu wengi wameongea sana, wakasema Kanyari amenyang'anywa watoto. Sasa mimi nitanyang'anywa watoto kwani mimi ni mwenda wazimu? Sasa wewe unaona nani wa kunyang'anywa watoto surely? Hata wewe ukiangalia, wewe unanijua vizuri, mimi nikiamua kuleta wazimu hii Kenya, hii Kenya haitakalika, naweza toa mpaka nguo. Ambia, na niambie washirika wangu wote watoe nguo. Lakini mahali wako si mahali pabaya. Semeni amen. Na mama yao alifariki juzi. Sasa siwezi harakisha kuwatoa hapo. Nimewaacha wa relax kwanza. Nimewalipia ndege on Monday ama lini? On Monday niliwalipia ndege waende vacation UK. Mimi sijawahi kanyanga UK, hata sijui iko barabara gani, lakini niliwauliza mnataka kwenda wapi out? Akaniambia UK. Nikawauliza ni pesa ngapi? 400,000 kwenda, 350 kwenda, kama 400,000. Nikawalipia fare ya ndege ya kwenda na kurudi. Wanakaa huko siku 10 tu, wataruka mpaka mwaka huko, wakae huko, waondokee mashetani ya Kenya kidogo, waende wa relax huko. Baada ya kupumzika warudi. Wakisikia wanataka kukaa kwangu sawa, wakisikia wanataka kwenda kwa Tash, it's okay, no problem. Hata wakitaka kuwapeleka mimi na baba mlezi airport, wakapanda ndege wakaenda. Sikutaka asumbuliwe na hata shilingi, kwa sababu watoto ni wangu. Kwa hivyo ananiwekea watoto wangu na ananifanya favor na ananisaidia. Amen. Na watu wanasema kama ni mimi, wewe ondoa kama ni wewe. So wako UK. Nilikuwa nimezuia waende by the way, na nikaandika barua nikasema watoto wangu wasitoke nje ya Kenya. Sasa wakati walifika huko wakanipigia simu, wananiambia, "Dad, are you the one ambaye umezuia tusiende?" Naambia, "Oh, please, no, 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 no." Nikapigia migration nikawaambia waruhusu waende. Akaniambia, "Lakini ulikuwa umezuia tusiende wewe." Ambia nyinyi endeni. Najua Sky ni mkali kidogo. Ananipenda sana lakini ananiambia dad. Najua mimi sijazoea kulealea watoto. Sasa ukishinda ukiniambia dad, wacha waende. Najua mimi nimezoea kukaa peke yangu. Bachelor life. Sasa saa hii nimeanza kuitwa baba. Sasa mnataka nini? Kwenda UK pesa ngapi? Aendeni. Mkirudi tena mnataka kwenda wapi kwingine? Australia. Mnajuana na watu wa huko, endeni. Lakini mimi uniambie niende huko, mimi siwezi. Mimi nataka kukaa hapa kwetu Kenya. I love this place. 2 Kings 4 verse 1. Hiyo sasa nimepeana content ya wiki mzima, sasa imekatakatwa na rushwa huko. Kanyari amesema alelewe watoto. 2 Kings 4 verse 1. 2 Kings 4 verse 1. God wants us to be empowered. Mungu anataka tuwe empowered spiritually, emotionally, kimasomo. God wants us. Nyawira, To be empowered. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa ama information. Wacha niwaambie, kama kuna mtu hawezi filisika Kenya ni Kanyari. Me, I'm very wise. I'm very wise. Very wise. Mungu amenipatia akili isiyo ya kawaida. Mi nachoraga nikiwa nimelala. Na ndio maana mi sihitaji sadaka. Hii kanisa nawaitishaga sadaka. Sinaga shughuli mimi. Sasa wale wanasemaga watu wako kazi, mimi kazi nilifanya zamani. Nasemaga wahubiri wako kazi, nilifanya zamani. Nikaitisha 310 na ikatosha. Sasa sitaki takataka hiyo tena. I'm a blessed man. Sema amen. God wants us to be empowered. Tujazwe mavitu. Tujazwe akili fulani. Na ndio maana Suleimani akamuomba Mungu, akamwambia Mungu, nipatie hekima na maarifa. Na Mungu akamwambia, kwa sababu umeniomba hekima na maarifa, nimekuongezea mpaka pesa. Maana pesa haikuji kwa mtu mjinga. Geukia jirani yako mwambie, pesa haikuji kwa kondoo. Pesa inakuja kwa mtu ambaye ako na akili timamu. Juzi nilienda kwa mama yangu, brother zangu wakaanza kupiga piga kelele hapo, wakaanza kunisomea kuhusu watoto, sijui nini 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 nini. Aye Kanyari, nikasomewa na mimi nimenyamaza tu. Mama alitukanana majina ingine hapo mpaka nikastuka. Tokeni hapa matakataka nyinyi, mnasomea kijana wangu. Nikajua ni ile pesa nampeaga. Nilipochomoka kidogo nikamwambia mama, angalia M-Pesa, akakuta 100,000. Akaniambia, na nikio ndio maana nakupenda. Sema amen. Sasa wewe shida ukiniambia nitafute watoto, ni ndege nitawalipia ama ni watoto nitatafuta? Siwaingie ndege siku mbili tatu. Sema amen. Tafuta pesa, wacha hasira ovyo ovyo cha ukasirikia watu. Pesa. Wanasema nini kuhusu pesa? Pesa ni jawabu ya kila kitu. Hata ukitaka nyawira, pesa. Reverend hajaolewa. With money you can buy everything. Anything you need with money. Lakini mimi nashangaga na watu, unaokoka sana unakuwa mjinga. Usiokoke sana ukuwe ng'ombe. Kama kuna watu ambaye wanakuaga wajinga, mostly ni wale watu wameokoka. Maana Biblia inasema ya kwamba watoto wa duniani wana akili kuliko watoto wa giza wana akili kuliko nini? Watoto wa nuru. Watoto wa giza wana akili kuliko watoto wa nuru. Ukitaka kuwa baba mzuri, kuwa na pesa. Ukitaka kuwa mama mzuri, kuwa na pesa. Ruto siku hizi, si Ruto anajaribu, rais wetu Ruto. Siku hizi ya kabla aende mahali kwanza atumana milioni kama 5. Wale watu walikuwa wanasema one term, one term, wanageuza two term, two term, two term. Maana pesa ni jawabu ya kila kitu. Na ndio maana Mungu anataka tukue empowered. Hauwezi kuwa na pesa kama hauko empowered. Hauwezi pata utajiri wa dhahabu, wa vitu vikubwa kama hautakuwa empowered. Jana nilikuwa na Nyawira kwangu, alikuja akanitembelea, tulikaa na yeye mezani hapo mpaka karibu saa 6 saa 5 ya usiku. Kaniambia, "Pastor, umenisaidia sana." Nikamuuliza kwa nini? Ile unga ulinipatia 50 bales, watu wameniheshimu sana Gatong'ora. Sasa nikamwambia inabidi ukae ukininyenyekea kila siku. Ikataa kunyenyekea, wewe na heshima ni view sasa. God want us. Na ndio maana watu wako na vitabu, Watu wanaingia kwa Google, watu wanasoma vitu, wanajaribu kusoma. Ukiona mtu anakataa masomo ni mjinga wa mwisho. Hawa watu wangu wa media walikuwa hamuna kitu wanashika, washikanishi network. Network ilikuwa imepotea, kamekata, tuko tuwili. Lakini wakati watu fulani wamekuja hapa, network imerudi. Ndio maana mimi sidharaugi mtu. Ukija kwa ofisi yangu, hata ukuwa mtoto mdogo, utakaa chini na mimi na nikusikize. Knowledge is power. Geukia jirani yako, msalimie, mwambie knowledge is power. Watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua. Usilolijua ni kama usiku wa giza. What you don't know ni kama usiku wa giza. Shinda ukisema Pastor Ezekiel ni pastor mkubwa amefaulu, Pastor Kanyari, na hakuna haujui, you don't know. Kama hujui, hujui. Uliza tukufundishe how to be great. Learn how to be great. Si maombi peke yake, si kufunga peke yake, sio kuimba kigosho peke yake. Sio mbaya hiyo yote, lakini kuna information ambaye lazima uwe naye ndio uweze kuconquer in Jesus name. Ambia jirani yako information. Sasa mimi nataka tukimbizana na watu wa social media, watoto wangu. Haki yenu Kanyari, watoto wa Kanyari, watoto wa Kanyari, watoto wako pande gani? Wewe wachana na mimi wewe. Wewe niwache. Si niwapeleka airport. Si wako UK. Sasa nifanye nini? Shida nikikimbia. Watoto wa Kanyari. Si nimewalipia ndege. Watoto wangu ikifika 18 years, 20, utasikia mtoto wangu ameolewa. Sky atakuwa bibi ya mtu. Dani atakuwa bwana ya mtu. Na mimi nitakuwa hapa niko bachelor, niko peke yangu hapa. Tumia akili. Akili ni nini? Ambia jirani yako akili ni mali. Na ukiwa huna akili, hauna mali. Akili ni, ukiwa na akili unaweza kuwa mweupe lakini huna akili. Unaweza kuwa mrembo uko na figure. Figure 8 hapa. Hapa waist ndogo. Alafu hapa umeenda hivi. Figure 8. Lakini upstairs uko empty. Ambia jirani yako kuwa na akili, wacha ujinga. Akili ni mali. Baba yangu ni inspector wa polisi. Alipigwa risasi akauawa. My father amekufa bila chochote, hakuwa na kitu na alikuwa inspector. Ni masigara pombe, sigara pombe, sigara pombe. Amekufa bila kitu. Hata mimi ndio nimekuja kuokoa familia ya mama yangu. Kama hutaki kukufa vibaya, lazima uanze kufikiria. Geukia jirani yako mwambie kufikiria, my friend. Acha kushinda kutuambia umerogwa. Nani amekuroga wewe? Tunajua ni watu wa kwetu wananifuata. Wagani? Watu wa kwenyu wagani? Tutige wana. Nduruta wira. Kama hutaki kurukwa na watoto. Watoto wanakuacha. Bibi atakuacha, bwana atakuacha, lakini ukiwa na pesa huachagwi. Wanakaaga na wewe, maana wanakuweka wewe kama akaunti yao ya bank. Ooh. Second Kings. Mildred, tafuta pesa. Wewe lala tu. Na haleluya. Nilikuwa nimeandika Mildred kazi. Mahali nilikuwa nimemwandika ni kwa kampuni. Mahali ambapo kunaingia 700,000, 800,000 per day. Yeye ndiye alikuwa manager hapo. Nikaenda kwa kampuni kuangalia, nikauliza na Mildred ako wapi? Nikampigia simu akaniambia, Pastor, nimesikia niko empty. Roho iko empty. Nikamuuliza sasa juu roho iko empty unatakaje? Nimesikia Mungu amenitokea usiku akaniambia niende mlimani nifunge siku 18. Hivyo ndiye alipoteza kazi. Nikamwambia wewe kazi sitakuandika. Nilimvuta kazi. Sasa juzi alikuja akaniambia nyumba imefungwa. Nikamwambia na si uliniambia ni Mungu alikwambia uende. Nikagundua hakuna Mungu alikuwa amemwambia, ni kulala alilala akashiba akaongeleshwa Na mashetani ya kwao. Amefungua kanisa tano akifunga. Hakuna mtu anaombaga kuliko Mildred. Mimi nashangaaga. Bonga akianza kuomba hapa Mildred anaombaga hivi. Lakini ile shida yako naye ni Mungu anajua. Too much of everything. Ni anything ama ni everything. Too much of something is poison. Lazima uwe na kiasi ya mambo. Lazima uwe na, asante pastor. Lazima uwe na self control. Usipokuwa na hiyo utahangaika hii Kenya. Mimi niliangalia nikaona watu Kenya wananipenda sana. Nikajua mimi wacha niitishe 310. Na nikaitisha bila uoga.
Yes.
Saa hii sihitaji wale tulikuwa na wao wahubiri wa hiyo miaka wamekufa. Mimi ndio nimebaki hai.
Yes. Hallelujah.
Na wameuawa na njaa. Sasa watoto wangu nimewalipia trip ya kwenda UK. Watu wanaandika kwa social media, Pastor Kanyari na watoto kwa heri. Eti watoto wangu wameibiwa sasa. Waibiwe kwani ni pesa? Sasa wataibiwa waende wapi? Kwani UK ni mbali, si hata mimi naweza panda ndege niende kule wako. Lakini hiyo ni upuzi. How to make quick money. Nani anataka pesa haraka? How to make quick money. Nilikuwa nataka kununua nyumba, tukaenda na chairman mahali nyumba inauzwa. Kakuta nyumba inauzwa 90 million. Hali hapo Runda. Kombaka na swimming pool, mahali parembo. Mimi najua mimi ni mtu wa ghetto. Mimi sijazoea maisha ya hali ya juu. Hata ukiniona na hii magari kubwa kubwa, mimi ni mtu wa githeri tu na masukuma tu. Mimi nimezoea hiyo maisha. Na nimezoea kukaa na watu wa chini, klasi ya chini. Sasa watoto wangu ndio wananiambia, wananiintroduce kwa maisha hiyo ya huko juu ambaye sijazoea. Tukaenda nikaona hiyo nyumba na nikaambia chairman, hii ndio nyumba ninataka.
Amen.
Kaita mwenye nyumba, pesa ngapi? 90 million. Deposit ni ngapi? 50. Shika 50 million. Kaniambia nimekupatia 90 days utafuta 40 million. Sawa, ndio hii 50. Na mimi sitaishi, nitakuwa naenda kutembea tembea kidogo kidogo. Maana mimi sipendi kukaa na matajiri mimi. Nimezoea watu wa chini. Ndio wakae wakinisifu sifu. Unaona wale watu wametoa ushuhuda hapa 90% ni wakuni. Asante pastor. Oi pastor wetu. Pastor kama sio wewe, aki nasikia vizuri.
Hallelujah.
Sasa ukienda kwa hawa matajiri hakuna kusifiwa tena. Acha nikae Kayole. Sema hivi.
Amen.
Unajua naambiagwa sihubiriki. Na mimi ni comedian. Sasa wanasema pastor ukisimama hapo mbele badala uhubiri ni kushinda ukimake jokes. Sasa surely wacha nihubiri. Hujasikia ushuhuda huyo msichana anasema alishikwa na cocaine. Lakini ametoka jela. It's a very powerful testimony. Yaani leo ibada imekuwa nzuri. Mpaka nimefurahi.
Yes.
It is the best service.
Hallelujah. Hallelujah.
On 24th tulipeana unga hapa. Na mimi sikujua kumbe watu hawajaenda Christmas. Leo ndio nauliza kwani watu wameenda wapi? Kwani wameenda Christmas? Kumbe ukiitia watu unga, wanaitana mpaka na simu na message. Njoo kwa Kanyari. Sasa watu walikuwa wanaulizwa unaenda wapi, wanasema moja kwa moja mpaka kwa Kanyari.
Kwa Kanyari.
Mwa wake. Twende the next verse. Unajua alikuwa muombaji. Kama vile unajua bwana yangu alikuwa muombaji. Lakini amekufa na deni na watoto wamekuja kuchotwa. Maombi peke yake haitakusaidia.
Yes.
Hai, sisikia amen.
Amen.
Geukia jirani yako mwambie maombi peke yake haitakusaidia.
Maombi peke yake haitakusaidia.
Huyu mzee alikuwa muombaji na akakufa, akaacha watoto wake katika deni, ni kuchotwa wanachotwa. Ricardo Sakaya.
Oh yes.
Maombi peke yake haitoshi, lazima watu wakubali kujituma. Geukia jirani yako mwambie jitume wewe.
Jitume wewe.
Hata mimi najitumaga. Unaona mimi Monday unionangi hapa, niko mboka, niko kazi. Nakimbia kama wengine. Maana sitaki kuwa mtumwa. Maana sasa unikija hii kanisa ukose kutoa sadaka nitakulaani. Nakuta nauza vitu fani fani hapa ndio nikudanganye. Twende the next verse. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie. Sikia hii. Nikufanyie nini? Hebu imagine nikutana na mama hapa kwa kanisa. Huyu mama aniambie, prophet, nimefungiwa nyumba. Na badala mimi nitoe pesa kwa mfuko nimpatie, na muuliza nikufanyie nini? Sasa how ukiniambia hujalipa nyumba, what do you expect? Nauliza swali. Ukiniambia hujalipa nyumba, what do you expect from me? Nikupatie pesa ulipe nini? Nyumba. Lakini sasa Elisha anamwambia nikufanyie nini? Can you imagine? Haki hata mimi kuanzia leo hakuna nyumba nalipia mtu. Nakuwa nakuuliza nikufanyie nini?
Amen.
Basi sasa unajua, mimi sijui nikufanyie nini.
Hallelujah.
Elisha alikuwa mang'aa, silipi hata mimi nyumba kuanzia leo. Elisha ameniharibu kichwa. Nikufanyie nini? Hebu rudisha. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Hebu sikia. Umekuja kwa Kanyari, hauna kitu ya kukula na kuuliza nikufanyie nini? Na umesema tayari uko na njaa. So una expect niingie pale kwa store ya Mungu nikupee unga mbili kakule. Na badala niingie store ya Mungu nikupatie unga mbili na kuuliza nikufanyie nini? Kufunguliwa nini? Sema akili. Kufunguliwa nini?
Akili.
Kufunguliwa akili. You don't need a fish. Hauhitaji samaki. Unahitaji ndoano ya kushika samaki.
Hallelujah.
Na wakati Mungu alikuumba, alihakikisha uko na ndoano ndani yako.
Oh yes.
Alikupatia talent, alikupatia gift, alikupatia bidii, alikupatia akili, alikupatia vitu mingi. Ni wewe hautaki kutumia hizo vitu. Ndio maana unateseka.
Yes. Hallelujah.
God made sure wakati ulizaliwa you are full equipped. Mimi nikapewa unabii na nikapewa kuhubiri na kuitisha 310. Hiyo ni Mungu alinipea. Unaweza kusema sio Mungu eti ni mimi nilitengenezea, sio mimi, ni Mungu. Na wewe ukapewa bidii. Mwingine akapewa skills ya kucheza football, mwingine akapewa basketball, mwingine akapewa ya beauty ya kutembea hivi vile wanatembeaga hivi, alafu ana that's another gift. Sema amen. Mwingine akapewa swim, kuogelea, mwingine akapewa sijui hata nitasema nini, mwingine akapewa boxing skills, how to box. Those are skills, na hizo vipawa ndio watu wanakula.
Yes.
Lakini kama hauja discover yourself, if you have not discovered yourself, utaendelea kuchotwa, watoto wako watafanywa watumwa, utaendelea kudharauliwa, utaendelea kuongelewa vibaya, because you have not discovered yourself.
Oh. Oh yes. Oh. Oh yes. Oh yes.
Uliza jirani yako, umejijua wewe ni nani? Do you know who you are?
Umejijua wewe ni nani?
Do you know your capability? Do you know what you can do? Do you know what you can offer? Who are you? Uliza jirani yako, who are you?
Who are you?
Kama utajua wewe ni nani, kazi yako ni kunikimbiza kwa hii kanisa. Pastor, niko da kuona. Nikija kukuona nikifikiri ni kitu ya maana unaniambia. Unaanza kuniambia pastor, unajua jana tumelala njaa. Wewe kwenda huko.
Yes. Hallelujah.
Discover who you are.
Yes.
Rediscover yourself.
Yes.
If you rediscover Mildred, hautateseka. If you are not going to discover yourself, Utaendelea kuomba na kufunga. Na Mungu hayuko katika kuomba na kufunga, my friend, na kuimba kwaya.
Oh, yes.
Rediscover who you are. Who are you?
Yes.
Who are you? Geukia jirani yako, msalimie hai, mwambie who are you?
Hallelujah.
Wewe ni nani? Nini kiliwekwa ndani yako? Ni kipawa gani iliwekwa ndani yako? Ni nguvu gani iliwekwa ndani yako? Ni talent gani iliwekwa ndani yako? Ni nini hicho kimewekwa ndani yako? Ukishagundua nini kimewekwa ndani yako, kama ni sauti, tumia hiyo sauti.
Oh yes.
Kama ni nguvu, tumia hiyo nguvu.
Oh yes.
Hiyo imewekwa ndani yako, ielewe.
Oh. Oh yes. Hallelujah.
If you rediscover yourself, you are going to be the richest person in Kenya.
Yes.
If you rediscover. Asante kwa kukumbuka. Sasa hawa wana sawa, leta hapa. Weka hapa. Hey, there. Tumefungua kampuni mimi na my brother, inaitwa Sima Poa.
Poa.
Make sure you buy this flour. Na usiende kuomba huko. Hakuna unga ya bure huko. Kanisani ndio tunapeanaga unga ya bure. Hata leo ukitaka kwa store hapa kumejaa unga mingi sana. Kelea mawe hapo. Sasa unaleta mawe inakaaje? You have not rediscovered yourself. Ngaona? For best quality, wala wanatazama katika TV everywhere, make sure enda kwa kampuni, nunua ama mahali popote, itisha Sima Poa.
Sima poa.
Shikilia hivi, uletewe ya kushikilia. Sima Si ufungue mdomo, acha madharau.
Poa. Sima poa.
Rediscover who you are. Nyawira. Who are you? Nyawira, utashinda ukisema unatukanwa na watu, watu wanakudharau. Did you rediscover yourself? Je, unajielewa wewe ni nani? Je, watu wanajua Kanyari ni nani? Who is Prophet Kanyari? What is your capability? What can you do? What can you offer? If you bring solution to people, money will follow you.
Yes.
If you bring solution to people, money will follow you.
Oh yes.
Money will follow you.
Hallelujah.
Geukia jirani yako muulize, wewe unakuwaga nani? Muulize, unajijua wewe ni nani?
Unajijua wewe ni nani?
Wengine unajidiscover when it's too late. Umeshaanza kuzeeka. Ndio unajua unaweza kuwa boxer. Wengine utakuwa footballer na umeshazeeka. Footballers wanacheza mpaka 20 something hapo, sijui 20 ngapi. Ni 23. Hata mimi saa hii siwezi kuwa footballer. Nimeshazeeka. 90 minutes itakuwa nimehema hiyo kiwanja yote na maasma. Rediscover who you are. Wacha kusema watu wamekuroga, sijui umefungwa na mauchawi. Rediscover who you are. Elisha akamuuliza ule mama, nikufanyie nini? What can I do? Umeniambia unachotwa ndio. Sasa nikufanyie nini? Sina pesa ya kukupea. What can I do? Elisha hakumwombea huyo mama, hakumwambia huyo mama afunge, maana huyo mama tayari alikuwa muombaji, tayari alikuwa anafunga, tayari alikuwa wa kwaya kanisani.
Oh yes.
Hakumwambia hiyo yote, lakini kuna kitu alimwambia.
Oh. Oh yes.
Alimuuliza, uko na nini katika nyumba yako? Uko na nini katika nyumba yako?
Oh. Oh yes.
Katika maisha yako uko na nini? Katika mwili wako uko na nini? Katika maisha yako, what do you have?
Oh. Hallelujah.
Elisha hakumwambia tuombe. No. Elisha hakumwambia ule mama tushikane mikono tuombe. Alimuuliza, mami, what do you have? What do you have? Pastor Kanyari, unataka kuwa pastor mkubwa dunia mzima. Kanyari, uko na nini? Aliye na kidogo, aliye na mingi ataongezwa, na aliye na kidogo, hata ile kidogo ako naye atanyang'anywa. Ndio maana pesa zinaenda kwa matajiri, haziendi kwa maskini. Hii kanisa hata ni shida nikisaidia watu. Kama hamutajielewa, mtaendelea kujikokota na mashida. Hata niwapatie pesa zangu zote zile ziko bank. You must rediscover who you are. Jitambue wewe ni nani. What are your capability? What can I do to the society? What can I offer to the society? Nilikuwa na mapastors hapa. Mimi niko na maroli imejaa hapa nje. Niko na ma TV, niko na TV karibu sijui 10 na ngapi. Niko na radio station iko Kenya mzima.
Hiyo radio nimetumia 120 million kuifungua radio station, na niko na wahubiri hapa hawatumii akili. Sikubali kubebewa akili na wanadamu. Use your common sense. Use your common sense. Wacha kuwa dwarf. Wacha kuwa mfupi wa mafikira. Fikiria, panua mawazo yako, hata wakingojea ukufe. Ndio maana watu wanasemaga na Kanyari si amepigwa, mbona hajawahi isha? Siwezi kuisha, maana niko na akili zangu timamu. How? Nobody can finish me. Anasema kanisa ya Kanyari, oh, hii kanisa ndio wanampeaga sadaka. Hii kanisa hata naipatia zaidi ya vile nanipeaga.
Yes.
Mimi napeanaga sadaka kwa hii kanisa zaidi ya vile inanipea.
Yes. Hallelujah.
Rediscover yourself. Rediscover yourself. The Bible says, rudi hapo. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Umeniambia umefungiwa, umeniambia uko na deni, nikuchotwa unachotwa, nikufanyie nini? Niambie unataka nikufanyie nini? Ya pili alimuuliza uko na kitu gani nyumbani? Nini uko naye nyumbani? What do you have in your brain? What can you think about it? Nini uko naye nyumbani? Kila mtu ana nyumbani kwake. Nyumbani kwake sio kule umetoka, ni kwa akili yako. Nini uko naye in mind ambaye itasababisha usichotwe? Nini niko naye in mind itasababisha nilipe hiyo nyumba ya 90 million? Nini niko naye in mind itasababisha niwe mhubiri mkubwa katika nchi ya Kenya? Kuna mama alikuja kwangu akanipikia pilau, nikakula mpaka nikajiuma vidole. Tulipomaliza akaniambia, Pastor, hata ukiona nimekupikia chakula tamu sijalipa nyumba yangu. Nikamwambia huwezi kunipikia chakula nzuri namna hiyo na iwe rembo namna hiyo na tamu namna hiyo na ushindwe kulipa nyumba. Si kumwambia tushikane mikono tuombe. Nilimwambia kesho tengeneza tukaratasi, weka namba yako ya simu, bandika kila mahali unapikaga chakula na unawapelekea watu pilau kwa nyumba zao, na utapata customer. Saa hii anauza na hajawahi niitisha pesa tena.
Yes.
Can you rediscover wewe ni nani? What can you do ili hizi shida uko nazo ziishe?
Yes.
Hizi shida uko nazo haziwezi malizwa na mwanadamu. Amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu, bali amebarikiwa anayemtegemea Mungu.
Yes. Hallelujah.
Nobody will help you out of this poverty. The Bible says, Biblia inasema Elisha akamwambia nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema mimi mjakazi wako sina kitu. Alikuwa ameshaingiwa na maroho ya kusemaga hana kitu, hana kitu, hana kitu. Kuna watu wameingiwa na maroho kwa hii kanisa, kila kitu ukimuuliza sina, hata nimelala njaa, hata nyumba imefungwa, hata ninajihurumia, nasikia kukufa, mimi ni kufa na kufa. Wewe enda ukakufe kama unataka kwenda kukufa. Sisi tunatamani kuishi jameni. Mimi natamani niishi miaka 120.
Oh yes. Hallelujah.
Don't talk about death here. Ambia jirani yako acha kuongea kuhusu kifo hapa. Can you rediscover? Biblia inasema leo nataka niwaombee. Mambo ya spiritual matter ni spiritual matter. Mambo ya physical ni physical. Mambo ya dunia ni ya dunia.
Yes.
Mambo ya uungu ni ya uungu. Niliambia Mildred. Nilimwambia sasa hana kazi. Mambo yamekuwa magumu, nikamwambia mimi nakupatia mchoro, wewe unaanza kunipatia mama hadithi. Tukafunge siku 40. 40 days umeenda kufunga, kampuni ifungwe siku 40. He, totingehinga thikũ bote. Alikuta manager mwingine hapo na anaongea na lugha, na aliposhuka akakuta kampuni inaendelea na nyumba yake imefungwa. Akanitafuta mimi ambaye sikuwa kufunga siku 40.
Oh yes. Hallelujah.
Usibebwe, usikuwe carried away na mambo ya ujinga. Omba siku, funga siku 3, siku 4, ingia kasi, Kuja ombea hapa kanisani, wacha kushinda ugengana huo kwa milima. Huko unasikia watu wanaenda kwa milima huko, hata wanaripiwa huko. Ndio wanakuliwa na nyoka huko huko na wameenda kuomba. Si niliona mlima ingine wa mama mwingine anasema, "Oh, wamenirape." Kamuza umerepiwa, nilikuwa kwa pango. Kipawa chako kimefunganishwa na utajiri wako. Sijasikia sauti yako. Kipawa yako, sema kipawa changu. Nani yako na kipawa hapa? Kama kuna mtu ako na kipawa, inua mkono wako juu. Kama unajua kipawa yako, inua mkono wako juu. Hata wengine hamjajielewa. Sawa, endeleeni kuomba, ombeni kabisa mpaka mjue vipawa yenu ni gani. Maana kipawa chako, sema kwa sauti, kipawa changu kimefunganishwa na utajiri wangu.
Kipawa changu kimefunganishwa
Your talent, talent yako imefunganishwa na utajiri wako. Your gift ambaye Mungu alikupatia, ambaye ulizaliwa naye, imefunganishwa na utajiri wako. Wakati utaelewa kipawa yako ni gani, hakuna siku utafungiwa nyumba. Utatembea na ile gari Kanyari anatembea naye, naenda na Lexus.
Oh yes. Hallelujah.
I'm driving the best Lexus. Nabebaga Nyawira naye jana alikuwa ananiambia, "Pastor, napenda ukinibeba na hiyo gari. I feel good." Naambia sasa tamani kuolewa na mtu ako na gari kama hiyo sasa. Ile gari hata ikipiga shimo you feel good. Iko mpaka na fridge hapo ndani ya kunywa maji baridi. You feel good.
Hallelujah.
Wakati naenda campaign natumia Lexus na V8 na Range Rover. Niko na imagine unaenda campaign mpaka na Range Rover na V8. Gari unatisha watu tu kidogo kidogo hivyo kidogo.
Hallelujah.
Unakuwa na mamia na mamia mingi hapo na ma 50 50 na mamia mbili mbili. Sikia mzee mzae, teremsha kioo. Mzae. Sasa sekretari wangu ana shida akiniambia sasa si hata pesa imeisha kwa paper bag. Namwambia hapana, tukienda bank vuja 50 50 50 jaza paper bag.
Hallelujah. Oh yes.
Mimi sina shida la kupeana, Mungu amenipea. Maana nime rediscover myself.
Hallelujah.
Nimejua mimi ni nani.
Oh yes.
Ukishajua wewe ni nani, pastor, ukishajua kipawa yako ni kuhubiri, hubiri bila wasiwasi, hubiri mpaka kwa soko, hubiri mvua ikinyesha, watu wanakupatia sadaka. Mimi nilikuwa nahubiri kwa hii mabarabara. Siku hizi ndio nimekuwa mvivu na lala 24 hours. Mimi naamka saa 6. Lakini zamani nilikuwa naamka mapema nahubiri, naitisha 310. Simu ya kwanza inajaa, nasema leta simu ingine. Inajaa, leta line nyingine. Sukuma hizi bank. Ileta ingine. Saa hii hata nikiisha 310 hakuna mtu anaweza nitumia. Maana ilikuwa season hiyo na hiyo season ilipita. Kuna season ya maembe na season ya nini? Inaitwaje ile ya Mombasa? Madafu. Waswahili wanasema usidharau mandafu, maana msimu wa maembe unaishaga. Praise the Lord.
Amen.
Saa hii ukiingia social media wanasema sasa hahubiri, hahubiri. Sasa si nimeshahubiri watu wajielewe. Ai, ni mimi naona yangu hii Kenya haki. Rediscover yourself. Elewa wewe ni nani. Discover what you have. What do you have in your house? Ondoa hiyo African mindset. Paka ikipita mbele yako ni kama kuna mtu anakufuata. Hiyo ni ujinga uko naye. Sijui usiku ukiota ukivurutwa miguu umekimbia kwa pasta. Pasta na yeye Anaona opportunity ya kukwambia toa 5,700 hiyo kitu iondoke. Ukishatoa pasta anasema haleluya, nimelipa nyumba. Wajinga ndio wali wao. Semeni amen. Elisha akamuuliza, rudisha hiyo verse hapo. Wanaonitazama katika television, piga hii namba ya simu. Kuna watu watachukua wasaidie kwa sababu ya mkesha wa 31st. Wale mnanitazama Kenya mzima, maana tuko katika Shifo TV. Kuna namba za simu ziko hapo, piga hiyo namba. Na pia wewe uko na sadaka, tuma sadaka yako kwa M-Pesa namba ambayo iko hapo. Na wale wako TikTok, Dominic kutoka ajue TikTok, anaingia TikTok mpaka saa 7 ya usiku, saa 8. Kuna mtoto wake 10 hapo wanang'ang'ana. Naitwa Dominic Asina. Tutakuwa na mkesha wa 31st. Wale wako nyumbani, posta yake imetengenezwa tayari. Tutarukia mwaka hapa kanisani. Tutahakisha fireworks, tutakuwa wengi. Kuanzia kesho lori inazunguka kila mahali ikitangazia watu mkesha huo, maana utakuwa mkesha wa ajabu hapa kanisani. Fika mapema, usikose kiti.
Hallelujah.
Crossover service 31st kuanzia saa 3 usiku mpaka asubuhi. You are much, much welcome. What do you have in your house? What do you have in your house? Ibrahimu akaambiwa, umbali utakaoona huo ndio umbali utakaopewa. Lazima Mungu akupatie umbali wa kuona, umbali wa kuona na macho yako. Ukiona hapa utafika. Na nika apply hiyo idea na nikaona inaingiza pesa mingi sana, nikashangaa, hai, kumbe na ni idea. Don't joke with an idea. Mungu akikupatia one idea, utalala Kileleshwa, utalala Runda, mambo yako yatakuwa mazuri.
Oh yes.
Na ndio maana kila siku tunatoa sadaka, tunaomba kanisani, Mungu atupatie idea.
Hallelujah.
Hiyo mikokoteni nawapatia Yesu watosha. Hiyo pesa nawapea muanze biashara haiwezi tosha. What you need is God given idea. Piga magoti muombe Mungu akupatie idea.
Oh yes. Hallelujah.
Sema amen. Rudisha hiyo kitabu tumalizie. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie uko na kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta, ila chupa ya mafuta. Yaani chenye alihitaji akikuwa mbali na yeye, sio kitu alienda kutafuta, ni kitu kilikuwa karibu na yeye. Chenye unatafuta akiko mbali na wewe, kiko so close to you. Hiyo pesa unahitaji hauendi kuitafuta Amerika, sijui mbali kwa kina Kanyari, kwa kina nani. That richness you need iko so close to you. Rediscover who you are. Acha kuomba tu na kusema nimeachia Mungu. Utakufa hivyo. Hata huyo mtumishi wa Mungu alikufa bila kitu. Alikufa bila kitu huyo mtumishi wa Mungu. He died na akaacha watoto wake katika madeni. Aliacha watoto katika madeni. Mimi nimelipia watoto wangu kwenda nchi za ng'ambo. Wewe unafikiria watoto wanaweza sahau baba yao? Safari ya kupanda ndege tu. Unakosana na mtu unamtuma Switzerland ama Japan aende out. Kirudi anasema baba. Ah. Kuna mtu atakupenda hii Kenya bila kitu. Mkono mtupu, mkono mtupu wa ulambwi. Unataka kuwa MCA, unataka kuwa MP, unataka kuwa president. What do you have? Nini uko naye? Unataka unaongea kuhusu unaongelea nini? Eti I want to be anything in Kenya. But what do you have? Nothing. Na unataka kuwa MCA.
Unaenda kuaddress watu mikono mitupu. Ona vile Ruto anashtua watu saa hizi. Mpaka bunge la wananchi wanapewa 1 million. Bunge la wananchi, kitu haijawahi fanyika Kenya mzima. Vijana kina Nuru Okanga wanapatiwa 1 million Kenya shillings. Watu walikuwa wanasema one term, wanaanza kusema two term. Pesa inafika mpaka mashinani. Kithure Kindiki, lori zinawekwa hivi na mchele na sukari na mafuta, watu wanapewa paper mzima hivi Christmas. Na kina Oscar Sudi. Hata kama ni wewe ulikuwa unasema one term, utaendelea kusema one term? Hujawahi kula kitu, nani ashai kula kitu ya president hapa? Hujawahi kula kitu ya president na unaona siku ya Wednesday kuna unga ya president imeingia kwa nyumba yako. Hata kama ni piece moja, na hata asipokupea ingine, hiyo imetosha useme wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Sema amen.
Amen.
The Bible say, akasema niko na chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia nikufanyie nini? Ila chupa ndogo ya mafuta. Tuende the next verse. Akasema nenda ukaazime vyombo, enda uombe masufuria kwa majirani. Enda uombe masufuria kwa majirani. Huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Enda upeane vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Endelea. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. The next verse, verse 5. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao, akamletea vyombo na yeye akavimiminia. Verse 6. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akawaambia wanawe, niletee tena chombo. Wanawe wakamwambia hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mafuta yakakoma. Verse 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta hayo, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na wanao. Enda ukauze hiyo mafuta, na ile itabaki tumia wewe na watoto wako.
Oh, yes. Hallelujah.
Enda ukauze.
Oh, yes.
Hey.
Oh, hallelujah.
Hakuna kitu alipewa.
Yes.
Hakuna msaada alipewa.
Oh, yes.
Hakuna maombi alipewa.
Oh.
Aliulizwa nyumbani kuna nini?
Yes.
Akasema kuna chupa ndogo ya mafuta. Akaambiwa enda ujifungie. Akaelimishwa, akafunguliwa akili. Akili ilipofunguliwa akawa tajiri mkubwa.
Oh, yes.
Akili yako ikifunguliwa utakuwa tajiri mkubwa.
Oh. Oh, yes. Hallelujah.
Akili ni mali. What you need ni akili yako ifunguliwe.
Yes.
Kuna mama ametoa ushuhuda hapa na akasema alipewa 500 akauza cabbage. Ako wapi? Kuja mami. Ako wapi huyo mama? Atakuja tu. Ule alipewa 500 akauza cabbage, akanunulia mtu. Kuja. Huyu mama amenishangaza sana. Yaani huyu mama hata yeye ni mtu ako chini sana kimaisha. Wewe unaogelea, anaogelea 500 hata nashangaa sasa 500 ni nini? Kimbia mamangu. Kimbia. Simama hapa. Huyu mama unasema ulifanyiwa nini?
Nilipigiwa simu nilipotoka huku church Sunday, nilipoenda nyumbani, kitoka hapa sikuwa na kitu ya kupika. Nikaenda kwa duka kukopa mchele kuota. Nikaenda kwa duka, mimi ni yangu ilikuwa ni mchele kuota. Kufika kwa duka nikaambia mwenye duka nikopeshe mchele nusu.
Haukuwa na pesa ya kununua mchele?
Sikuwa na chochote.
Unafanya kazi gani?
Mimi sina kazi.
Hauna kazi?
Sina kazi. Nilikuwa naenda naokota vitu huko, naenda nauza.
Unaokota nini?
Nilikuwa naokota plastiki. Nilikuwa nikienda kwa Kiaraia hapa Mwiki, nikipata plastiki nauza, nikipata tuwaru na kitunguu ile mzuri mzuri ndio napikia watoto.
Oh.
So nilipoenda kufika kwa duka nikitoka, mama mmoja tunasomanga naye hapa ni mama kanisa. Akaniuliza, Mama Saida umefaidika? Nikamwambia yeye nimepata mchele nusu. Akaniambia basi ngoja. Akaambia mwenye duka mpe mchele kilo 1 na mafuta ya taa. Nikapewa mchele kilo 1, mafuta ya taa na mafuta ya kupika.
Unalipa nyumba pesa ngapi?
Nyumba nalipa shilingi 2,000, natoka mwezi wa 7 sijawahi lipa.
Na sasa unasema ulipewa 500. Na kwako ukaona ni muujiza. Kai. Baby, kupatia huyu mama 10,000, 10,000.
Asante Nabii. Nashukuru na Mungu akubariki.
Mwisho ulishika 10,000 lini? Ikiwa yako.
Ikiwa yangu. Hai, nimekawia sana.
Umekawia bila kushika 10,000?
Nimekawia nabii. Hai, nina karibu. Hai. Mara ya mwisho kuru salvation. Mara ya kwanza kukuja kwa hii kanisa nilikuja
2013 ndio ulishika 10,000. Na saa hii tuko 20?
2025, the end of the year.
Aya, enda uambie bibi akupe 10,000. Sawa. Kuna kijana anasema alipewa unga ya ugali hapa. Kufika kwa nyumba akakuta nyumba yake imevunjwa na imeibiwa kila kitu. Ako wapi huyo kijana? Kuja. Kimbia. Imagine this young man anasema hajawahi kanyanga hii kanisa, ni mara yake ya kwanza kukanyanga hii kanisa. What happened? Nini ilifanyika?
Sikuwa najua, nilikuwa nimekuja hapa but ni kuenda nikapata hakuna kitu kwa nyumba.
Nini waliiba?
Kila kitu.
Nini ilikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa na gas, nguo na bagi.
Gas,
Kuna bagi kubwa hii ya wanachezi Nguo mingi na viatu za bibi yangu na zangu.
Ya wanajeshi. Kwa nyumba yako hakuna TV?
Ah, sina TV.
Oh, haujafanikiwa na TV.
Yeah.
Nini ingine ya dhamana iko kwa nyumba? Hakuna, ni hiyo tu bag na viatu.
Bagi na viatu, plastic za kuoga.
na Gas. Na maplastiki ya kuoga, hiyo ni bia pilipili.
Yeah.
Ako na maplastiki ya kuoga peke yake. Hiyo ndiyo anasema aliibiwa. Na ni mara yake ya kwanza kuingia kwa hii kanisa. Hujai kuja hapa tena?
Ah, ni siku ya unga tu ndo nilikuja na leo.
Siku ya unga Na leo.
Yeah.
Huyu aliibiwa kila kitu, ni mara yake ya kwanza kuingia kwa hii kanisa. Ambia msichana wangu akupe 10,000, 10,000 uende. Uende urudishe hizo plastic zimeibiwa. Na bag. Pigia Yesu makofi. Rediscover. Ambia jirani yako rediscover yourself. Sema rediscover yourself. Now, what the Bible say? Elisha akamwambia, enda ujifungie wewe na watoto wako, mimina hizo chupa mafuta. Na alipofanya vile, unajua ignorance is a demon. Ignorance is a demon. Ignorance is a demon. Acha wakuja, kwani unazuia watu kuja huku jamani? Dominic, you are seeing and hey. Ah! Piga makofi mazuri jamani. Guy. Kai. Kujieni hapa. Mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Mmetoka Mutalia.
Mo?
Mutalia mbele ya Joska.
Mutalia Mbele ya Joska.
Mbele ya Joska. Eh.
Mujai kuja hapa?
Huyu amewahi kuja. Wewe ni anko yake.
Mimi ni anko yako. Guy, angalieni hivi sijika.
Hi, I'm your uncle. Wewe ni nani?
Naitwa Paul Peter. Mimi ni mtoto wa brother ya Betty Bayo.
Mtoto wa brother ya Betty Bayo.
Wa brother
Can you imagine? Kai. What happened? Hii ni nini? Ni kondoo.
Nimekuletea sikukuu ya tarehe 1.
Guy, angalieni, nimeletewa kondoo sikukuu. Imagine. Leo ndio tumeonana mara ya kwanza. Mungu akubariki. Hey, na mimi wacha nikupee sikukuu. Sawa?
Yes.
Baby, patia huyu 20,000. 20,000.
Asante sana. Amen.
Tutaongea baada ya ibada. Sawa sawa.
Thank you very much.
Thank you so much. Angalia ni kondoo nimeletewa na nani? Nafaa kumuita nani? Mjukuu. Nafaa kumuitaje? Mimi ni uncle, yeye anafaa kuniitaje? Nephew. Angalia nephew. Nephew, my nephew. Nephew mwenye sijui. Fugilia hapo kwa chocolate, ufugilie hapa. Guy. Guy, fugilia hapa na kamba refu.